Shughuli.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mitandaoni tunaona kwenye comment hapo.
Hayo maneno unaongea wewe, mitandao, mtandao wa nani? Mtandao wako wewe. Kichogo kama Zuchu, hem toka ushaniuzi. Tokeni. Sogeni na maiki zenu. Sogeni na maiki.
Ngoja kwanza Dotto, jaribu kumshauri hata mdogo wako Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni.
Sogeni na maiki. Usiniingize kwenye habari hizo.
Hii ni event kubwa ambayo inafuatiliwa leo.
Samani.
Kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri ukawafikia walio wengi.
Ushauri gani? Maisha ya mtu kwa nini uyaingilie? Mbona sitoi ushauri mchafu fulana yako hii? Hem toka bwana.
Sawa, unaweza kunishauri pia, sio mbaya.
Acha kuongea ujinga wewe mwandishi wa habari, ongea habari za watu ndio wewe umeongea.
Sema kwamba
Watu ndio bora umeme ulivyokatika, watu ndio wewe umeongea. Wewe mwanga nini wewe? Drama unaleta wewe. Yaani unaombea mambo yani nyinyi leo nina vichwa vibovu kweli hapa.
hatuombei mabaya. Hatuombei mabaya Dotto.
Leo nina vichwa
Dotto, Instagram kuna vitu vingi vinazungumziwa juu ya ikapo ya Haji Manara.
Oya, leo nina vichwa vibovu kweli. Yaani nyie wote hamko upande wetu.
Umesikia Dotto?
Nyie wote mko upande wa Easter.
Tuko upande wenu.
Kwa hiyo nyie wote mko upande wa Easter.
Sisi tunachotaka ni kuwashushua wale ambao wanafikiria kwamba Dotto wanafikiria kwamba haki. Kuna watu wengine waishakucheki kutaka labda uwe msemaji wa kapu zao.
Nyingi sana. Kampuni nyingi sana. Siwezi kutangaza sasa, mimi si mzalamu mtoto wa mjini. Sijivuni, si mjivuni. Sasa nitangaze nini? Kuna watu wana maisha zaidi ya yangu. Kwa hiyo kwani maisha yangu niyaeke nianike? Kwani maisha yangu nianike? Kuna watu wamenizidi mimi mara 800. Kwa nini mimi jambo dogo tu nilianike? Kuwa na discipline, knowledge ndio nasema knowledge, dictation. Wewe umesoma wewe?
Unatamani ni msanii gani ambaye upo naye karibu akupe shavu kama hili?
Mimi wasanii wote niko nao karibu tu, wasanii wote.
Shavu ambaye hajaoa.
Wasanii wote niko nao karibu. Wasanii wote niko naye karibu, wote wadogo zangu nawapenda. Sababu mimi mkubwa.
Mfano kama Lavalava, natamani siku uwe msemaji.
Tena samani tutagombana, nitakupiga kichwa sasa hivi, nitakutoa meno. Wi. Oya, mimi siogopi kwenda mahakamani na nyuandisha. Nitakutoa meno sasa hivi. Tena tengua hiyo kauli, unauliza vitu vingine.
Watu wanauliza kitu kinachofuata baada ya hapa ni wapi? Maana ushaona kama ushaingia kwenye
Element hapo.
Eli.
Unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe umetumwa.
Ila kwangu la mwisho influencer. Of course style yako ya nywele huwa ni nzuri sana.
Mdogo wangu mimi mtu mzima, mimi sina kama ile ya kibisho, sio minywele uweke hivyo, sio minywele ufanye nini? Hivi hivi tu timtimu.
Okay. Unakuwaga una yani nywele zako una dress vizuri sana na zinaonekana na afya bora.
Unaona hapa zilivyogalamiwa, si unaona?
Lakini kuna watu ambao wangetamani kujua hivi Dotto Magari akiingia saluni kwenda kutengeneza nywele zake, pesa ngapi ambazo anadondosha?
Kawaida tu mdogo wangu. Kwani uongope jamii, uongope ulimwengu? Hizi afro chafu chafu hizi ukitoa 15, 10, ukilia sana, lakini kawaida inakuwa 20. Kwani uongope sasa? Au nyinyi mnapenda habari za uongo? Ndio mnadumu kwa uongo nyinyi.
Ili la mwisho nani?
La mwisho una la mwisho wewe. Mtu mwenyewe unakaa vijibweni. Hapa yenyewe utaniomba nauli unasema la mwisho, la mwisho unalijua. La mwisho unalijua.
Wewe ni
Au una swali lingine la kuuliza? Una swali lingine la kuuliza na wewe mwharibu shughuli?
Maswali hapo, lakini tunashangaa kwamba unataka tusilete maoni ya wadau wakati
Usilete maoni ya kijinga jinga hapa, sawa? Sie mnaongea ujinga ujinga eti oh drama nani?
hivi okay, sawa.
Drama ya mjomba wako.
Hebu twende kwenye kusifia sasa.
Drama ya mjomba wako.
Kwa nini katika majina yote ya wanyama wakaamua kumuita shemeji yetu Zai Twiga?
Hilo ndo loliacha. Mtoto ana sifa zote. Mtoto kama Mganda kama Mtusi, mtoto mrefu futi 800. Sawa? Ipsi futi 36. Kwani usimuite twiga? Mtoto unaona alivyopendeza yule. Mtoto yuko hapa. Hi, we vipi wewe? Swali gani la kuuliza? Hi, wewe mvuta bange nini? Wewe mzima kweli wewe? Mtu yuko hapa sasa, si unalinga una furaha twiga. Kuna mwanamke gani yuko hapa? Mtoto bado mdogo miaka 18. Wengi nyie vipi bwana nyinyi? Ulizeni vitu vyenye akili.
Kumbe Zai ana miaka 18 je?
Wewe unajua na ngapi?
25.
Wewe mkubwa na Zai, wewe mdogo, wewe mkubwa.
Dotto, mbona leo haumposti mke wako, mpenzi wako, mama watoto wako kama wengineo?
Sasa hilo swali la kuniuliza, mwanamke analingishiwa. Wewe una akili kweli wewe?
Mbona anamnikisha?
Si anaoa anamvisha pete, lazima watu wajue. Mimi mwenyewe nikimvisha pete nikimuoa utajua. Wewe vipi wewe unafikiri utanitoa kwenye reli maswali yako?
Utaendelea kumposti.
Mposti nani?
Shemeji yetu.
Na yeye ikibidi kumposti nikiwa naye nyumbani mpiga picha na posti, si mke wangu Bi Aisha, kwa nini simposti? Au nioni wewe una simu au unaangalia nafasi za kazi? Niangalie kutwa niko na mke wangu asubuhi nyumbani. Au simu yako unaangalia viwanja?
Angalia magari.
Sijui utajua mwenyewe.
Bei gani huyo? Bwana suti ya leo Dotto.
Eh bana, sogea ujue nina hela bwana. Nina hela huku nina hela. Hebu acheni. Waandishi wa habari ngemshapitia wizi wa mifukoni. Oya, mnapenda umbea nyinyi. Leo hamna chochote.
Tuzungumzie vazi la leo.
Twende tukamwangalie msemaji kama semaji anafanya nini.
Dotto. Suti kwanza, tuwe kwenye suti bana. Doto, mimi nimefika bana.
Suti sweet bega huyu. Huyu sweet bega balaa kabisa.
Nimefika hapa.
Hebu sogeni balaa.
Hebu
Unaona?
Kiasi gani cha pesa ambacho kimegharimu suti yako?
sogeni kidogo kwanza tuonekane kwanza muonekano wa Dotto leo.
Oya, angalia mguu, angalia suti.
Hii imekosa kama kiasi gani pesa?
Sema wewe mnafiki.
Mimi haraka haraka, hebu sogeni.
Mimi naona subiri tuone, subiri kwanza Dotto anani ataje.
Jamani, basi sogeni. Jamani. Eh bana, unajua nitakushtakini. Eh bana, mwanasheria wangu yuko wapi?
Dotto, kabla hujaleta mwanasheria kwanza.
Mwanasheria wangu yuko wapi?
Basi hilo watu wanataka ajue gharama ile.
Unaona donge. Huyu sweet bega. Sema wewe, mimi siwezi kuongea kuongopea kama nyumba mtu fudenke. Wewe sema wewe utea tu. Dotto ya mazabu yake, isuti, nywele zake, mawani, ina cost bei gani?
Mimi nakumbuka kwenye sana nini kuna bega la milioni 7, si ndio?
Sijui, sema wewe, kwani hujaona China wakati nanunua hadi na posti? Hii saa kama moyo wako ufanye kazi unauma maradhi yenu ya kawaida ifanye M. Unaona una matatizo, saa imezimika.
Kwa hiyo
Una matatizo wewe sehemu mzima.
turudi kwenye suti, hebu waambie watu wajue wafahamu kiasi gani. Mimi nafahamu kwenye saa.
Oya, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mwenyewe alionishonesha hii suti hataki atangazwe.
Okay?
Sweet bega. Hataki atangazwe. Sawa? Itajitangaza yenyewe. Sawa? Kwa hiyo jua hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea suti ya milioni 10 sio, mimi siko hivyo. Mimi Volensa bwana, alafu mimi mtoto wa mjini, si unajua mimi mzawa, mimi sio wakuja. Sawa? Kwa hiyo unaongea vitu vya ukweli, fact. Wewe umesoma, una knowledge wewe. Jich Populos, unauliza vitu gani?
Dotto. So, nimesikia taarifa pia Diamond atakuwepo leo hapa.
Wasanii wote unawajua wewe, wakubwa wakubwa wote watakuwepo. Sasa Diamond akosi, si ndio kila kitu kwa baba? Si ndio kila kitu kwa Manara? Yes, ndio bosi. Unaongea vitu gani wewe?
Coach.
Which is which? Diamond ndio kila kitu. Wewe vipi?
Aje na Zuchu leo kabisa hapa.
Naingiaga na nani? Mimi nina mambo ya kishamba, si mtembee na bouncer. Wewe mshamba nini wewe?
Tulitegemea Uncle Dotto, tulitegemea labda kumuona mama watoto, shemeji yetu.
Ushaniona na nani? Nani? Mke wangu yuko nyumbani. Mimi sina za hizo, mke wangu yuko nyumbani.
Leo jambo zuri ujue la kuvalishana pete siku ya kuzaliwa bosi wako, tulitegemea labda na shangazi alikuwa pembeni leo ungekuwa.
Sasa mke wangu yuko nyumbani, mke wangu yuko nyumbani, Bi Aisha swala tano.
Anakuwa ana pressure wewe kuja huku peke yako.
Anaona kwenye DSTV. Nimemlipia kingamuzi, anaona.
Sasa anakuonaje wewe unakuwa peke yako?
Ananiona mume wake leo msemaji na kuaje ananiona. Una lingine la kuuliza?
Hapa si watu wanaingia wawili wawili Dotto.
Wawili wawili na nani?
Baba mzazi wa Manara amesema
Kufa leo wewe, kesho tumekusahau. Acha maneno yako, kasemaje ulikuwepo?
tulikuwa naye, tumefanya interview naye.
Ulikuwa naye wapi?
Hebu tusikilize basi Dotto, sisi tulishafanya interview naye.
Ulikuwa interview, nikusikilize nini? Wewe kuniambia mimi nikusikilize? Wewe unaweza kuniambia mimi nikusikilize, wewe una akili, wewe umesoma mpaka ngapi? Unaweza kuniambia mimi nikusikilize? Mishipa imekutoka kula skanka nikusikilize. Wewe una akili kweli? Hizi ngapi? Hizi ngapi?
Unawatukana waandishi wa habari ujue Dotto.
Wewe kwa nini unaniuliza maswali? Kwa nini unaniuliza?
Watu wanakuchukua video zinaenda mtandaoni na kututukana ujue.
Waacha nichukue, unaniuliza maswali ya kipumbavu.
Sasa mimi hujasikia swali langu, nimefanya interview na baba mzazi wa Haji Manara.
Swali lako gani la kuniuliza wewe?
Dotto, tuliona posti ya Diamond.
Sijamaliza swali umeanza
Hela ndio inaleta mali.
Dotto, watu wanasema kwamba Haji kufanya hivyo, kumfanyia Zailisa, kumuonesha mapenzi ya kweli kwenye mitandao, kumtangaza, ni kama anazidisha hivi, yani kama anawaumiza watu fulani hivi.
Kawaida hata wewe. Sio unapopata tabu mwandishi wa habari, utapokuwa kumpata mwenzio sio jambo la kuficha, ni jambo la heri, jamii itambue, dunia iangalie. Sawa? Ili jambo la kifalume, jambo la Mtume Muhammad. Sawa? Kwa hiyo jambo hata nyie mnahangaika saizi juani usiku huu, ukimpata mwenzio lazima utulie, uite watu, ushirikishe kila jambo. Sawa? Kwa hiyo jambo kubwa, ili jambo sio la mchezo, la kitaifa. Wewe si unamjua Haji wewe, Haji mtu wa system. Nyie vipi?
Na mfano ikitokea issue ya talaka, wakatalakiana baada ya kuoana, unafikiri
Kwa nini wewe unaombea mabaya? Na ndio hao waandishi wa habari tunagombana, mnaniambia si ndio tunatukana waandishi wa habari, sipendi bwana. Sawa, nyie hamwezi kunitoa kwenye reli wala hamwezi kunishtaki nyie wote. Mimi nitakushindeni na kusoma kuandika wala sijui. Na nitakusumbueni kila siku mahakamani mpaka vitu vyenu vitaisha soli. Uliza jambo la heri bwana. Kwa nini una jambo mabaya wewe? Kwa nini unakimbilia mabaya? Kwa nini unakimbilia mabaya? Wewe una zamana mahakamani wewe au unatafuta matatizo? Acha kukimbilia mabaya bwana, ongea mazuri bwana. Kwa nini unakimbilia watu waachane? Wewe nani? Cheki kichogo chako hicho.
Dotto.
Wewe ni kati ya watu ambao upo karibu na Zamaradi. Zamaradi juzi kuna caption ambayo aliandika kuhusiana na baadhi ya watu ambao wanaataki. Wewe kama mtu ambaye upo naye karibu,
Hem, rudia tena, usiniulize maswali ya kugombanisha watu.